Anza kushuka. Yoro Diaby nimemuona pia, nyota wa kimataifa anayecheza Azam FC, Yoro Diaby. Mmoja mmoja sasa wachezaji wa Azam FC wanashuka. Yeison Fuentes Mendoza, mlinzi kitasa wa Azam FC pia nimemuona ameshuka, lakini Ever Meza pia, Ever Meza ameshuka. Alassane Diao, watu kweli kweli, Jibril Sila, Idi Nado, kazi kweli kweli, wamewasili tayari CCM Kirumba. Lakini usajili mpya kutokea Dodoma, Zidane Sereri nimemwona pia amewasili. Wote wapo hakika, kwa kishindo kweli kweli wametua hapa Azam FC. Nasoro Sandun huyu hapo pia amefika. Alassane Diao tena, nyota raia wa Senegal amefika hapa. Kikosi kizima kipo kama alivyozungumza mwalimu Rachid Taoussi, alizungumza na akasema kwamba wamefika. Pascal Msindo utani na kocha wake Pascal Msindo, lakini Tepsi Evans, Sopu Feila Sufi Faisal, mashabiki wanamshangilia kweli kweli. Faisal Salum Feitoto Abdallah ameshuka. Akaminko pia, Bitegeko Adolf Mtasingwa. Hiki unachokitizama nyuma yangu ni kikosi cha Azam FC, timu ambayo imefika hapa jijini Mwanza na tayari wamewadia katika dimba la CCM Kirumba, ikiwa ni kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya kwanza na ya mwisho kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara siku ya hapo kesho dhidi ya timu ya soka ya hapa jijini Mwanza, yani Pamba Jiji Football Club. Huenda ladha na uzuri wa mchezo siku ya hapo kesho unachagizwa na sare ya iliyopatikana katika dimba la Chamazi, kwa maana Azam walilazimishwa sare na Pamba Jiji Football Club. Je, hapa jijini Mwanza itakuwaje? Moses William, msemaji wa Pamba, anasema Azam FC watawaeleza ile sare waliipata vipi kule Chamazi, lakini kwa sasa kikosi kinaendelea na mazoezi hapa katika dimba hili la CCM Kirumba. Mimi ni Kusaga Ungura, shukrani za kutosha nyuma ya kamera kwa Dice TZA. Hayo nayatizama ni mazoezi ya nyota na wachezaji wa Azam FC wakiwa hapa katika dimba hili la CCM Kirumba. Kinachofanyika kwa sasa ukitizama ni makocha kadha kadha ambao wanaliunda benchi la ufundi la Azam FC wakiwa na wachezaji huku wakiendelea kuanza programu ya kwanza ikiwa ni programu yao ya kwanza ya mazoezi katika dimba hili la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, kama ambavyo alisikika kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi akisema kwamba leo ndo mchezo, ndo mazoezi yao ya kwanza katika dimba la CCM Kirumba tangu amefika hapa jijini Mwanza. Lakini pia huenda ni katika hali ya kuizoea pitch ya CCM Kirumba, ikiwa na maana ya kwamba wanafahamika Azam Chamazi ndio uwanja wao ambao wamekuwa wakizoea mara zote kuutumia. Huenda siku ya leo pia ni kuja kutizama ama kujua mazingira ya uwanja, je, yatawabeba kwa kiasi gani? Baadhi ya nyota unaowatizama ni wa Azam FC wakiwa wamejigawa kwa vikundi vitatu tofauti tofauti, huku nikitizama kikundi cha kwanza kikiwa na nyota kama Faisal Salum, lakini nimemwona Idi Nado, nimemwona pia Nasoro Saadun, lakini nimemwona Adolf Mtasingwa, Bitegeko na Pascal Msindo. Lakini kifungu cha pili ama kikundi cha pili pia nimewaona nyota kama Ever Meza, Tips Evans, Sospeter Bajana, Noel Blanco, Jason Fuentes Mendoza wakiwa katika training ama kikundi kile cha pili. Kikundi cha tatu pia nimeona pia baadhi ya nyota wa Azam FC, Yoro Diaby, Akaminko, Alassane Diao, wote hao nimewaona na wako hapa katika training hii katika dimba la CCM Kirumba. Lakini kwa upande wa magolikipa pia ambao wako hapa CCM Kirumba, nimeona magolikipa wa Azam FC, golikipa nambari 1 nyota na raia wa Sudan yuko hapa, lakini Golikipa nambari 2 pia yuko hapa katika dimba hili la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Kocha mkuu Rashid Tous akiendelea kutizama programu ya vijana wake inakwenda vipi, inakwenda sawa bin sawia, safi na salama. Huenda Azam FC mchezo huu wanaohitaji sana, lakini pia Pamba Jiji huenda ni moja kati ya mchezo ambao wanautizama, na haya ni mazoezi tu ya kugongeana mpira ama unaweza ukasema kugongeana boli, huku vijiutani, lakini maskhara pia yakiwa yanaendelea. Abdul Suleiman Sopu pia nimemuona katika mazoezi haya, moja kati ya nyota ambao inasemekana ama moja kati ya nyota ambao wameongeza mkataba kuendelea kusalia na Azam FC mpaka pale ambapo mpaka mwaka 2029. Abdul Suleiman Sopu nyota Mtanzania. Kwa hiyo ukitizama unagundua tu ya kwamba kile ambacho kinafanyika, lakini makocha wakiendelea kupangilia mbinu zao kuona jinsi gani ambavyo mazoezi ya siku ya hii leo yatafanyika. Ni mazoezi ya kwanza na mazoezi ya mwisho kwa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho kabla hawajawakabili Pamba Jiji. Mchezo ile anavyopiga pale inaitwa sumbuka kidogo, Eva Meza akiutafuta huku wenzake wakijaribu kugongeana gongeana. Utani kwa wachezaji, unaona jinsi ambavyo wanakuwa wapo huru kufanya kile ambacho wanakifanya katika muda huu wa mazoezi. Uzuri wa mchezo wa siku ya hapo kesho Azam FC dhidi ya Pamba Jiji ni kwamba ama kile kinacholeta ladha halisi, kinachochagiza uzuri wa mchezo huo ni kwamba mechi iliyopita Azam alipata sare katika dimba la Chamazi akiwa nyumbani Dar es Salaam. Je, itakuwa vipi katika mchezo wa marudiano ama mchezo wa marejeano dhidi ya Pamba Jiji? Pamba Jiji ambao wametoka kupata ushindi mbele ya Dodoma, lakini Azam FC ambao wametoka kupata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya KMC. Jambo ambalo limezungumzwa sana ni mpira ama kibao kata kilichopigwa na Feisal Salum Feitoto Feila Sufi katika mchezo huo, ikizua gumzo ya hapa na pale. Moja kati ya wachezaji wazao na wa Kitanzania ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo naweza ukasema kwa sasa ni moja kati ya vipaji vikubwa ambavyo tunavyo, lakini baadhi pia ya nyota ambao wamesajiliwa na Azam FC, Zidane Seri kijana kabisa huyu kutokea Dodoma Jiji, yuko pia hapa kwenye mazoezi ya Azam FC. Zidane Seri moja kati ya vijana ambao wamekuwa na wastani mzuri katika mzunguko wa raundi ya kwanza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, amejiunga na miamba Azam FC ikiwa ni kwa ajili ya kuendelea ama kuendeleza pale alipoishia. Moja kati ya vipaji vizuri ambavyo watu wengi huenda wanasubiri kuvishuhudia katika ardhi ya Tanzania, akifanya makubwa akiwa na Azam FC. Lakini pia nimemwona Akaminko miongoni mwa viungo wakabaji na wazuri kweli kweli wakiwa na Azam FC. Lakini Jason Fuentes pia yuko hapa, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na wastani mzuri kwenye eneo la ulinzi tangu alipojiunga na Azam FC. Ni beki kisiki kweli kweli na kitasa haswa akiwa kiwanjani. Nasoro Sadun, kipaji kingine kipya na kizuri kutokea Tanzania pia yuko hapa na Azam FC. Huenda ni moja kati ya silaha ambayo Azam wanajiandaa kuitumia vilivyo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji Football Club, na ndiye alikuja kwenye mazungumzo na waandishi wa habari Nasoro Saadun, na ni moja kati ya wachezaji ambao alieleza kwa uzuri ya kwamba kuelekea katika mchezo wa siku ya hii leo, wao kama wachezaji wamejiandaa kupata alama tatu. Umeona kocha amebadilisha huenda training ambia hataki masihara kazini, amebadilisha kuchezea mpira, lakini kwa sasa mazoezi ya viungo, kunyosha viungo wachezaji ambao wapo kwenye kikosi wananyosha viungo, lakini wakigongeana pia mpira kipande cha kina Feisal Salum Feitoto wakijaribu kugusiana, Adolf Mtasingwa Betegeko wakifurahi tu kwa ajili ya kuonyeshana kile ambacho anapeana. Utani pia haukosekani kwenye mazoezi, utani pia haukosekani, wakizungumza kwa uzuri kweli kweli wachezaji wa Azam FC.
Hawa ni walinda milango ama magolikipa wa Azam FC wakiendelea kupata training zote tatu tofauti tofauti. Yupo kijana ambaye anasalia Zuberi Foba ambaye anaendelea kusalia kwa Azam FC na ameongeza mkataba, lakini ninamuona pia goalkeeper kutokea Sudan akiwepo na moja kati ya magolikipa wazuri kweli kweli wa Azam FC ambao wana wataraji na wanawatumikia ama wapo nao kwa muda mrefu mpaka pale ambapo itakuwa tofauti. Nimemuona pia hapa golikipa huyo wa Azam FC wakiendelea na training kwenye mazoezi ya siku ya hii leo, yote ikiwa ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Pamba Jiji Football Club ya hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo utashuhudia jinsi gani ambavyo wamefika kwa kujiamini na kwa ukubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo huu.